Naitwa Cecilia Martin Lujuo, ni mkazi wa Dodoma, maeneo ya Nzuguni B, na shirika la biashara ya Alikasusu. Mimi nina mume na nina watoto wanne, lakini kutokana na kazi mume wangu anaoifanya mimi haiwezi kunitosheleza matumizi yangu mimi. Yeye ni fundi wa kujenga, lakini kwa kipato cha fundi, fundi anaweza kukaa hata wiki nzima hajapata kazi ya kujenga. Je, mtakula nini na watoto? Inabidi mama uhangaike upate riziki. Nimesukumwa kwamba nimefanya kazi nyingi sana za kuajiriwa kwa watu. Kwanza kabisa mimi ninacho cheti cha upishi kama shefu, lakini kutokana na mishahara ni midogo, nikaona ni jiajiri mwenyewe. Nilishafanya kazi za watu, lakini maslahi ni madogo. Kwa hiyo biashara ya Alikasusu nimeona sio mbaya, kwa sababu chupa moja ninapata shilingi 9,500. Kwa hiyo nina chupa zangu nne, ukipiga hizo nne napata 33,000. Kwa kweli nasikia faraja kwa sababu watu wengi wananisapoti, wanasema umeamua ni uamuzi mzuri. Kuna changamoto nyingi na kumbana nazo kwenye Alikasusu, maswali mengi na wajibu. Ujumbe wangu kwa wanawake wenzangu, ninawashauri kwamba hata hawa wanaojihusisha na biashara za ukahaba waache kabisa, washughulike na biashara ndogo ndogo. Wanaweza kuingia hata sokoni wakafanya biashara ya nyanya. Pia nyanya zinamlipa mtu, mboga mboga inamlipa mtu, ni biashara nzuri. Tujitume sasa, tusitegemee sana akina baba.